Mimi naitwa Amani Mgaya aka Mr. Jangwani, mzee wa Kuala Lumpur Malaysia.
Haina noma. Mnyaro
Ehe, huyu bwana mwenye sauti inayosikika sasa hivi anaitwa Mnyalu aka Sinza Manzoki.
Ndio. Bwana, nina maswali machache kabisa leo.
Lete maswali, lete maswali.
Nianze na Mr. Jangwani.
Muulize.
Wanasema eti umepata mchekelea. Manake ulikuwa unaogopa sana kukutana na Pyramid, sasa umepata mchekelea. Ni mchekelea kweli?
Sio mchekelea. Ukishafika pale na wewe ni mkubwa. Sawa, wamchekelea wote wametoka. Na mimi simwogopi Piramidi, sijui ni simwogopi Rivers, simwogopi Falabati, simwogopi sijui ASEC Mimosas.
Aha.
Atakaye kuja mimi mbele yangu naishi naye. Hizo enzi za kuogopa zilikuwaga zamani, kipindi hicho tunacheza na akina wachezaji akina Makame sijui, akina Kindoki sijui. Sasa hivi hii ni Yanga nyingine bro. Hii ni Yanga nyingine.
Huyu Rivers aliwatoa lakini.
Hata kwenye Biblia anasema kisasi ni haki. Kisasi ni haki. Walivyotutendea tukiwa kwao Nigeria. Unajua tusiongee sana bwana. Tusiye tukaharibu.
Tukaribu.
Kisasi ni haki.
Nitarudi kwake nimuulize Mnyaru swali la msingi. Mnyaru, ipo habari mtaani kwamba watu wana hofu.
Ehe, ndio.
Yaani mnyama ana hofu kukutana na Wydad.
Mnyama hana hofu, ila mnyama anamzuka kwa sababu tuliyekuwa tunamtafuta ndio amekuja. Unajua, ukikutana na watoto wakakupiga mawe, huna haja ya kulipa kisasi kwa watoto. Msubiri baba yao au kaka yao, alafu uje umwadhibu, ili sasa akawaambia watoto kuna jamaa kaniadhibu, alafu wale watoto wakisema kwamba mimi yule nilimpiga, waone aibu wenyewe. Kwa hiyo sisi naweza kusema sisi kama wana Simba tulikuwa tuna hamu kubwa ya kukutana na mkubwa mwenzetu, kwa sababu sisi ni mkubwa.
Ndio.
Achana na huyu anayesema wao kuna wakubwa kule wanakocheza wao hakuna wakubwa, ni watoto wamekutana kucheza matopeni. Watu wazima wao hawachezi kwenye matope.
Kwa maana nyingine hauogopi Mnyaru kuelekea mechi hii?
La. Naogopaje? Nina hamu, sio naogopa. Unajua ukicheza na aliyoko chini yako hakuna unachokitafuta.
Sawa.
Yaani hata ukienda kwenye renki za FIFA ukicheza na mtoto yani hakuna unachokitafuta. Sasa hivi Yanga anacheza na Rivers, Rivers yuko chini kwa viwango kuliko yeye. Kwa hiyo pale anaweza akaongeza pointi 0.0001. Lakini sisi tukimpiga Wydad, Wydad ni yuko nafasi ya pili.
Aha.
Wiki iliyopita alikuwa namba 1, alimshusha Al Ahly. Lakini baada ya Ahly kumpiga Al Hilal akafuzu kwenda hatua ya robo finali. Jana baada ya zile raundi za makundi kupita, Al Ahly amerudi kileleni.
Yeah.
Wydad, achana na hii Wida ya daya sisi ya Simba kwamba tuna Widi Dar es Salaam. Wydad Casablanca, kaka yake na Raja Casablanca aliyetusumbua sisi, ndio tunakutana naye sisi sasa wanaume.
Sawa sawa.
Sasa nataka tumuonyeshe Raja kwamba sisi hasira zetu tunaenda kumpiga kaka yake
Unaambia nini mashabiki wa Simba kuelekea mchezo ambao utapigwa tarehe 22 mwezi huu? Raja na Wydad atakuwa Dar es Salaam kucheza na Simba.
kwa Mkapa, kwa Mkapa. Yani sasa pale ni Lupaso. Hii hapa huwa tunasema no retreat, no surrender. Yani hii kama ni bunduki umekoki, tazama mbele, usigeuke nyuma. Ukigeuka nyuma umekufa, na hakuna mwingine wa kuja kumpiga zaidi ya yeye. Kwa hiyo unayekutana naye ndo huyo kumpiga. Kwa hiyo mimi nawaambiaje mashabiki? Yani wasiwe na pressure. Yani Wydad ni kama chakula kiko mezani, alafu wewe una meno yote 32, mle ndani kuna nyama nyama.
Okay.
Unazitafuna na zikikupa hasira unakula mpaka mifupa. Kwa hiyo Wydad amekufa.
Asante sana Mnyaru, usiondoke nipate madini kidogo kutoka kwa Mr. Jangwani. Mr. Jangwani.
Huyu si wa matopeni.
Bwana, mambo ndo haya, mambo ndo haya, umetamba hapa kwamba hauogopi yeyote. Zungumza na wananchi wale ambao wana hofu juu ya timu yao kuelekea mchezo dhidi ya Rivers.
Kwa sasa hivi kila timu ikisikia Yanga kwanza inaogopa.
Kwa nini?
Hiyo nakwambia. Kwani mziki tunaotoa tunaona? Kuna mtu hapa kabeba amshukuru sana Vipers. Yaani kuna mtu amshukuru sana Vipers. Si kwa nini si walitoa. Yaani sielewi mimi. Wamshukuru sana Vipers. Aliyetoa point home and away. Sawa, sisi tumefanyeje?
Okay.
Tumempiga Mona, tumempiga tumetoka sare na Real Bamako. Tumekuja nyumbani tumempa chai. Tumefungwa na Monastir. Tumekuja nyumbani tumempa chai. Haya, sema nini?
Zungumza na wananchi.
Haya,
Wananchi.
mimi nawaambia wananchi watulie.
Mkate uko jikoni, muda wa chai utafika, muda wa chai utafika. Wasiwe na haraka. Sisi tunataka tumtengenezee mama chakula bora. Unajua mwanaume lazima uende mawindoni, mama unamletea chakula safi, lazima ulete nyama iliyonona, sawa? Nasemaje? Nasemaje?
Unasemaje?
Nasemaje? Wa kwanza kuleta kombe hapa Dar es Salaam, Young Africans, the best team Central.
Hapa Tanzania. Kwa maana mwaka huu kombe linakuja.
Sasa hivi tunaanza hivi, sawa? Kuna FA, kuna ligi kuu, kuna CAF Confederation Cup. Hivi vyote Hivi vyote vinakuja Tanzania, na anayechukua ni nani?
vinakuja Tanzania.
Ni Dar es Salaam Young Africa, sawa?
Okay.
Nasikia tu kwa jirani. Ila mimi huko mimi simu.
Tumalize.
Huko mimi simu.
Tumalize na maswali na swali moja moja. Nianze na Mnyalo afu malizie Mr. Jangwani. Au unasemaje?
Sasa hivi unajua nini?
Nasemaje?
Sasa hivi mimi ni mkubwa.
Sawa sawa.
Sasa hivi ni mkubwa.
Mr. Jangwani, Mr. Mnyaru.
Kwanza ngoja Ndio.
Mnyaru. Unawaona wapi watani na unawaambia nini kuelekea huko wanakoelekea?
Yaani mimi watani ninachowaambia cha kwanza wanachotakiwa kushukuru, walipangiwa vita mochwari. Kule walikoenda walikuta marehemu walishalala. Wao ilikuwa ni kuokota na kutupa huku. Lakini kama wangeenda kwenye vita ya wanaume kule, hawa wangetoka na point 0. Na kuhakikishia mimi kama wao wajanja wangebaki. Ndio maana wakaamua kukimbilia mochwari wakacheze vita.
Okay.
Hawa hawana lolote, na anavyokuambia kwamba watarudi na kombe, labda kombe la chai hilo analosema.
Haya, asante Mnyalo.
Ndio.
Tunakushukuru sana, kesho tutazungumza hapa mengine mengi.
Lakini nawaambia wana Simba, hebu wasiwe na pressure. Yaani wasiwe na pressure. Hii timu kubwa, kila hatua inavyoenda ndio wewe inabadilika. Kwa hiyo mimi niwaambie tu Simba kucheza na Wydad.
Yeah.
Yaani ndo saizi yetu sisi, wale ndo saizi yetu. Sisi tulikuwa sio wakupangiwa na timu mbovu.
Sawa sawa.
Wale Wydad ndo wenyewe. Mimi hata ahadi ya mwaka huu nilikuwa siitaki kwa sababu tungekuwa tunashusha viwango. Sisi tulimpiga Al Ahly akiwa kwenye level za hali ya juu. Sisi watu walikuwa wanatamani eti sisi tupangiwe na Mamelodi. Mamelodi ndo wa kucheza na sisi. Alikuja Kaiza nani ndugu yao hapa tulimgonga za kutosha Dar es Salaam. Sisi hatutaki timu ambayo inakuja goigoi, wanatushusha viwango. Ndio maana tulivyoshinda na Ahly walioanza kuchoka. Temu iliyofuata tulivurunda kwenye klabu bingwa, lakini mwaka huu Kuna watu watalia.
asante Mnyalo. Mr. Jangwani, mwambie.
Mtani mimi nimemsikia anavyoongea. Mimi sina shida. Sawa. Ule wembe aliotumia Raja kumnyoa kaka yake, na anakuja na wembe ule ule na uwezo kazidi. Na akitoboa na bahati, akitoboa wallahi tena na hapa.
Bahati.
Akitoboa na bahati. Na kwanza hawezi. Anapigwa nje ndani huyu.
Haiwezekani.
Anapigwa nje ndani. Nakwambia tena huyu.
Sasa hivi kuja na wembe.
Oya, mimi ngoja niongee kwanza na wananchi.
Tumalize.
Nasemaje?
Unasemaje?
Sisi kama kawaida, daima mbele, nyuma mwiko. Nasema hivi, wa kwanza kuleta kombe hapa ni Yanga.
Nimesema labda kombe la chai.
Hiyo kombe la chai lenyewe zina chai ndani, tunakuwa tunashiba. Sawa? Wa kwanza kuleta kombe hapa ni Yanga. Kwa hiyo mimi nawaambia wananchi, kwanza tushikamane. Cha kwanza hicho. Tuombe dua. Kuna sasa hivi amefunga, anavyoenda kila aikumbuke Yanga, aikumbuke Yanga kwa kila kitu. Asisahau, aikumbuke Yanga. Hata mimi mwenyewe cha kwanza kila siku ninavyoenda kulala, cha kwanza mimi Naiombea kwanza na Yanga.
timu yako. Nikushukuru sana Mr. Jangwani, nikushukuru Mnyalu, lakini najua tutazungumza kuelekea tarehe 16.
Sawa.
Haina shida, haina shida, haina shida.
Kuelekea tarehe 16 hapa kuna mtu anapata shida?
Hamna mwenye shida.
Yupo,
Hamna wasiwasi na yeye.
Tutakutana basi, tutakutana.
Sawa, sawa, asante.
Bwana poa.